Asikia nikwambie sasa.
Ehe.
Kuna harusi nyumbani.
Harusi
Yaani kuna bonge la harusi nyumbani.
wapi jamangu?
Si hapa nyumbani.
Hapa hapa.
Mdogo wangu anaolewa.
Ah.
Sasa sikia nikwambie.
Ehe.
Kuna mshono wanataka wakashone. Sawa?
Ehe.
Hawaniambii mshono gani. Sasa mimi naenda kuwatolea mpya siku ya harusi mzee naitinga ngoma hii hapa.
Tena yani nakwambia jitahidi. Tena siku hiyo yani nakuletea hata
Kuna mshono upo nimeusikia. Taenda kukuambia kule kule. Lazima tumuone fundi, sawa?
tuondoke hapo.
Bonge la mshono mwanangu, afu kitenge sasa.
Hivi suti vipi?
Hamna kitenge baba, kuna bonge la, unajua mishono siku hizi ni vitenge.
Vitenge.
Vitenge baba, natokelezea.
Vitenge yo.
Na siku hizi ni vitenge. Mishono siku hizi ni vitenge.
Yo.
Eh, wenzetu.
Twende tukae.
Twende baba, yani nyama.
Leo ni uhakika.
Lazima nipendeze kwenye harusi ya mdogo wangu. Mdogo wangu wa kike ni huyo wewe baba.
Ah, wewe. Tena uhakika yani tunasherehekea.
Mwanangu, tapendeza.
Acha basi.
Hapa hivi. Hodi. Kwanza wapigaji hodi. Ndo hapa sasa.
Eh, ndo fundi ambaye alikuwa ananiambia
Fundi ndo huyo hapa, duka ndo. Sio vitambaa hivi.
twende.
Fundi mambo.
Sawa, karibu.
Asante. Ndio kaya hapa baba. Unasikia mwanangu? Hapa sasa.
Ile nguo ambayo
Hapa si ndo nilikwambia?
hapa ni uhakika, ukiangalia hivi ya kutosha.
Eh, vitambaa vya kutosha. Sasa sikia fundi. Hiyo nguo. Fundi sikia. Nataka unishonee mshono huo, kuna harusi ya mdogo wangu wa kike. Afu wale kudadeki hawaniambii ni mshono gani unashona.
Nataka
Mimi nataka nje unafanyia surprise za siku hiyo. Napiga bonge la nguo mjomba.
hivi tu, hebu
Sio wewe sasa ni mimi. Navaa nguo hiyo. Fundi sikia. Kitambaa kizuri sawa? Kitambaa kizuri.
Kizuri.
tena so kizuri tu, kizuri zaidi.
Unanishonea mwendo kasi. Sawa? Mwendo kasi sasa. So unajua mshono mwendo kasi? Nataka nipendeze siku harusi ya mdogo wangu. Hata shemeji yangu akiona sasa yes. Kweli kwenye familia kuna watu. Sawa?
Mwendo kasi?
Nataka unishonee mwendo kasi, yani kitinga hivi.
Na maana hujasikia au?
Haya? Nataka mwendo kasi. Sawa?
Yaani unataka ushone mwendo kasi?
Na maana hujasikia, hilo ndo jibu.
Mimi si mweleweshe basi haya.
Hilo ndo jibu.
Mshono mwendo kasi unaitwa. Mimi nimesikia pale nyumbani wanasema wanataka washone mwendo kasi. Sasa mimi wanishirikishi.
Yaani
Kwa hiyo mwendo kasi utavaa wewe au kuna mtu ambao unamshonea?
Ufundi anafeli wapi? Mwendo kasi navaa mimi. Bonge la mtoko siku harusi ya mdogo wangu. Ng'ombe watano ngoja nikwambie.
tena nataka apendeze.
Ng'ombe watano tumepewa pale. Harusi ya mdogo wetu tarehe 20 mwezi huu.
Sasa mbona unatucheka?
Je, nimesikia pia mwendo kasi unashonwa na wanaume.
Unaona fundi? Fundi. Mwendo kasi. Nataka mwendo kasi, mbona unanikatisha?
Sikiliza nikwambie. Mwendo kasi hashoni mwanaume.
Yo?
Yo.
Yo?
Wewe unataka kuvaa kitu.
Wewe hautaki wateja, avai mwanaume vipi? Unataka mwendo kasi, usiwezekana ndo sare ya harusi siku hiyo wanashona mwendo kasi. Hauelewi nini?
Nataka mtu apendeze.
Eh.
Sawa, lakini huo mshono sio wanaume.
Sio wanaume.
Ni mshono wa kike ule. Sasa utavaa.
Yo?
Oya, huu fundi wewe azingua.
Wewe fundi unazingua wewe.
Hataki mimi nipendeze siku ya harusi huyu. Mdogo wangu kabisa, tumbo moja wa mwisho, alafu ng'ombe tumepewa hapo.
Huyu anazingua bwana.
Sasa mimi nilikuwa nakuaminia kila siku napita hapa mnashona machirena ni haya leo nataka kunishonea tena mimi.
Alafu leo tu tunaanza kusema eti.
Sikilizeni. Kama mnaona mimi siwezi kuwashonea mwendo kasi, mnaweza kwenda kwa fundi mwingine.
Dada hutaki hela, fundi mwingine yupi? Wewe hutaki hela.
Ina maana wewe una hela nyingi sana au? Sisi tumekuja hapa kwa ajili wewe tunajua hapa.
Ni sawa, lakini mwendo kasi ni wanawake, sio wanaume. Sasa nikushonee gauni afu uje uvae unanile useme umependeza au mwanaume?
Hivi wewe uliambiwa na nani?
Sasa mimi si nilisikia Maza anaongea pale na sister yule sister mkubwa, yani wote akina shangazi walikuwepo pale. Sasa kwa kuwa sikuitwa kwenye kikao, mimi nikaona kudadeki nawafanyia surprise.
Mwenzao tumebugi.
Tumebugi. Kwa mwendokasi ni mshono wa kike.
Ndio kakaangu, huo ni mshono wa kike.
Tumebugi eti.
Sasa kwa nini mbona mimi nilisikia watu ila mimi kwa ni wa kike kweli, una uhakika?
Na uhakika kakaangu, siwezi kukudanganya.
Ila tunakuamini.
Siwezi kukushonea nguo ya kike angali wewe mwanaume.
Sasa imekuwaje mimi nije nishone mshono wa kike?
Umekosea ulivyosikia. Wao walikuwa wanajadili labda kuhusu mavazi yao na wao
Lakini ile harusi si ya mdogo wangu na wanavaa watu sare moja watu wote.
Wewe utavaa kike.
Sasa mimi nitavaa nini? Eti bwana. Dulle, mimi nitavaa nini sasa?
Wewe sikia. Fanye kitu kimoja. Bora tukanunua hata suti.
Sasa suti babu, watu wanavaa mwendokasi. Hiyo suti inaitwa mwendokasi.
Hiyo ni mambo ya kike tu.
Ah, mimi sipendi bwana.
Lakini usiwe hivyo, usiwe na jazba.
Anza bwana mimi. Kwa nini wasiniambie?
Usiwe na jazba. Usiwe na jazba. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Kwa nini wasiniambie?
Usiwe na jazba. Unasikia?
Basi bwana, mimi hata siku harusi sitakuwepo.
Usiwe na wasiwasi.
Ah, tuondoke sasa, tunafanyaje hapa wewe? Kwa heri bwana.
Haya, kwa heri bwana.